Kama nilivyokuambia mwanzo, watu nimekuja nao, lakini nia na mazumuni yangu sitaki hata mtu mmoja afanye nini atoke humu ndani, kwa sababu hawa ndio chanzo cha marehemu baba yetu mimi na wewe kumpoteza. Sawa, na hata mali za baba nyingi sana zimeteketea kwa ajili yao. Kwa mimi nina uchungu na hichi kitu. Kama ulivyokuwa na wewe una uchungu na mimi nina uchungu.
Umesikia blaza hapo wenyewe? Hapo wenyewe mpaka sasa hivi mimi nishaelewa. Maana cheki wale walichokifanya walivyoingia kwenye msitu.
Ndio.
Wamekuja kwanza wakambaka mtu ambaye alishakufaga. Unajua? Sasa kwanza unajua chanzo kimeanzia wapi?
Hapana, sijui.
Chanzo kilipoanzia penye blaza. Walipokuja kuna mtu alikuja anaitwa Mziwanda. Akamwona demu kamletea tamaa. Kwa kwenda kumsogelea msogelea akamdondosha yule demu aka Huyo jamaa anaitwa Mziwanda.
Anaitwa nani? Ah, okay. Ila so geni kuna mtu alikuwa anamuita Mziwanda.
Ndio. Kwa kwenda kumsogelea msogelea yule demu kama amedondoka yule demu akawa amekufa mpaka muda huo. Kwa sasa ana dada yake anaitwa Siku. Dada yake ni mzimu, yani dada yake ashakufaga. Kwa hiyo karudi tena kuja kulipa kisasi cha ule mdogo wake. Kwa hapo mimi na yule Siku namuweza, maana unajua mimi mwenyewe mganga wangu fundi yule mjomba. Kwa hiyo yule Siku mimi namuweza, kwa hapa yule brother yeye acha. Tunamaliza mchezo wote mimi Siku, yani nakwambia mimi sasa hivi mwenyewe sasa hivi nishakuwa kama jini brother, wewe tulia. Mchezo naumaliza, wewe usiwaze, kisasi kinali.
Kwa hiyo unahakikisha ile jambo linaisha kama tulivyolipanga?
Brother, jambo linaisha. Yani jambo alipeleki muda, mimi nalimaliza yani. Huko kwenye msitu hatoki mtu. Kwenye msitu hatoki mtu. Mimi tushaamua jambo letu, tumeamua kisasi cha baba kinalipwa. Au vipi?
Sahihi.
Sikia muda wenyewe sasa hivi kuna pambazuka. Kwa hiyo kama una hai mwai kabla yule jamaa hajaamka, maana hapa kiamka tena shari. Huyo kaenda wapi kaenda wapi si unajua?
Ya, na yule ndugu yangu mwingine yule mkubwa yule, Dadi ana rosari. Sijui itakuwaje.
Rosari. Mbona usije kuja na rosari kabisa, unajua mchezo tunakuja kucheza huko msituni. Ungemshauri hata kumshauri asije nayo. Sasa hiki kipengele kingine ujue kuhusu yana ile rosari tena. Blaza hapo ndo nakuja kuhusu. Ila umesikia mimi? Wewe mimi niachie na rosari yake, tutatest kupambana naye.
Kwa hiyo uwezekano kulimaliza.
Umesikia ila wewe umesikia, yani bado unajua kuna kuzurura msituni. Mimi nitakupa location nzima, utakutana nao, utatest hata kumforce rosari haifu. Alafu sisi ndio tunajua tumalizaje mchezo mzima. Mimi najua mchezo wote na umalizaje. Wewe unajua mpaka sasa hivi hapa tulipo tushamaliza. Wewe mwai tu yule bwana mdogo basi sija kaamka. Unajua akiamka yule pale no. Wewe mwai kabisa.
Sasa mdogo wangu hamna shida.
Mwa fresh blaza, mimi ngoja mimi nianze. Mimi hapa sasa hivi ndo nyumbani kokote kambi. Au vipi blaza?
Yaani mpaka sasa hivi sijui hata hatima ya maisha yangu ni nini.
Kwa nini mke?
Wewe unavyoona kuna dalili za kutoka huko?
Usikate tamaa, Mungu anatujalia tutatoka vizuri salama. Tutapata ndugu zetu, tutatoka.
Sio kirahisi hivyo Duli. Yaani mpaka sasa hivi dadi anakuja kimazinzoni. Huyo Chuchu sijui yupo wapi, sijui ana hali gani, tumelala hadi asubuhi, usiku amelala wapi?
Swala dadi mwili ananichanganya unajua. Hadi mara tunakutana naye, mara sio dadi, mara yani
Na anavyokuja kila kitu
dadi, yani
kila kitu dadi.
Leo sijali. Tusogee sogee mbele pengine tunakutana na ndugu zetu tena. Mimi na imani hiyo bado.
Duli,
Tusilalamike tu kukaa peke yetu hapo, inawezekana tunaona tutafuta MK hapo sehemu labda tutafuta na nini.
Chuchu yupo wapi? Chuchu mtoto wa kike jana kalala wapi?
Tena tumtafute ndugu yangu, usijali.
Tumefahamiana lakini sijafahamu hata jina lako, sijui unaitwa nani.
Naitwa Chuchu.
Ah, Chuchu. Mimi naitwa Mziwanda. Lakini tumetembea mbali mrefu, tumefanikiwa hata kuona ishara yote ya kuona watu.
Napoteza matumaini.
Ila usijali, hapa.
Inaonekana. Angalizo ukitia maji hivi inaharibika. Eh? Nifanye? Ndio mchanga ndugu yangu nipendie.
Kazangu.
Kaka zako?
Ndio.
Wewe mwenyewe kama ni kaka zako. Mimi sijawahi kuwaona wale.
Kaka zangu wale serious.
Bwana nani?
MK na Abdul.
Mimi mwenyewe najiuliza kama wewe unavyojiuliza.
Chuchu,
Chuchu. Wewe kaa mbali wewe.
Ndio.
Usiende. Mimi wale siwajui. Alafu isitoshe, yani sijawahi kuonaga mtu ndani ya huu msitu.
Lakini kama tulivyoongea sije kama uzauza.
Sawa? Yaani wewe
Ngoja kwanza, inawezekana ujue kwani tumeongea nini?
Ah, wale ni kaka zangu kweli, serious, wale ni kaka zangu. Kaka!
Tumekubaliana nini? Hakuna kumwamini mtu humu ndani.
Chuchu.
Dadi mwenyewe unaona anabadilika kila saa. Wewe unamwamini vipi?
Lakini Chuchu yule.
Ana kidogo kile. Wewe usimshike huyo. Space space.
Wewe nani babu?
Wewe nani?
Niulize yenyewe akina nani alafu nasema mnamjua huyo.
Kaka zangu hao.
Nipo ndugu yetu kwa sio kina nani?
Wewe una akili kweli? Yaani upo na ndugu yetu afu unatuuliza sisi kina nani?
Sikia. Sijawahi kuwaona katika huu msitu.
Si wenyewe ni mgeni katika macho yetu. Au unamjua?
Afu ana viatu.
Haya viatu uko peku peku.
Wewe jina lako nani?
MK.
MK nani?
Ni kwani pato wanatuonea?
Vipi mbona niulizaje hivyo? Yaani umekuwa nani?
Yaani upo ndugu yetu afu anatukolomea.
Eh?
Hiyo vipi?
Yaani mbona ndugu yetu mbona unatuuliza nini? Unatuuliza unataka uje ukoo au?
Wewe nani? Wewe nani? Taja jina huu vipi? Una
Mimi nina maana kukuuliza hivi. Wewe MK nani?
Wewe, kwani kuna kosa gani ambalo mimi nimelifanya mpaka umjue babangu mzazi?
Aha, ni ndugu zangu.
Kwanza sikiliza. Wewe Chuchu njoo kwanza.
Chuchu njoo. Wewe mwachie.
Njoo. Wewe mwache. Wewe. Mwachie Chuchu njoo.
Chuchu njoo kwanza huku.
Ah, ni kaka zangu.
Wewe. Kaa huku.
Kaa nyuma. Uko tokea wapi?
Vipi?
Ajielezee tu.
Hapo hatukujui uona tu.
Wewe ajielezee tunakusikiliza. Jielezee wewe nani? Wewe nani sasa?
Uliumia?
Huyu ni mtu ambaye aliahidi kwamba atanisaidia kuwatafuta, naye anamtafuta ndugu yake amepotea ndani ya msitu.
Anaitwa nani?
Anamtafuta ndugu yake amepotea ndani ya msitu.
Ndugu yake?
Eh, anaitwa Kamdoli.
Ndugu yake anaitwa Kamdoli. Ngoja kwanza. Kwa nini anaitwa nani?
MZIWANDA. Ndio alivyoniambia.
Kamdoli MZIWANDA. Sasa hapa nimeelewa.
Kamdoli.
Kamdoli ndio ule.
Samahani, nimesikia Kamdoli hapo. Kwani mmebahatika kumuona Kamdoli?
Tulia kwanza bro, utatuelewa. Huyo Kamdoli sisi tumekutana naye. Lakini kuna hayuko fresh.
na hujaumia
Kuna ndugu yetu sisi tulipotezana naye anaitwa Dadi. Sawa. Tulikuwa na huyu huyo Kamdoli, maana yule ndo alikuwa anajua njia sehemu ya kupata chakula. Anajua matunda yote ya msitu, yani msitu anaelewa. Tumekutana na Dadi. Dadi kapotea. Mazingira ambayo mimi nikamshtukia yule sio Dadi. Kuja kusanua tu yule alipopotea kila mmoja akapita njia yake. Hatujui Kamdoli yuko wapi. Lakini nahisi wewe ndo MZIWANDA.
Yeah, mimi ndio MZIWANDA.
Ndio kubadilika.
Ngoja, unamwamini?
Yeah, muamini. Toka niwe naye sijaona mahangaiko yoyote.
Basi vizuri, unaweza tukaambatana wote.
Mbona una viatu?
Viatu vilikuwa?
Mimi viatu vangu vilipotea na mimi ndani ya msitu na wiki kama mbili.
Sasa wewe sisi siku mbili tu hivi. Hiyo wiki mbili. Sema sio swala.
Mimi nadhani tukitafuta sehemu tukakaa.
Huku ndo tulikutana na Kamdoli. Sasa sisi turudi huku, lakini huku Dadi.
Sawa. Basi inabidi tukae sehemu tuzungumze.
Oa. Oa blaza. Inakuwaje? Kwema. Samani. Unaweza kusogea hapa naweza nikakuuliza? Mimi naitwa Dadi. Nimetokea huku ila sijui hata ninapoelekea. Unaweza kuonyesha njia ya kutokea hapa?
Wewe ni mgeni eh?
Ndio, mimi ni mgeni.
Ah, imekuwaje mpaka umefikia huko?
Ni story ndefu, siwezi kuelezea kwa sasa.
Ah, mimi ni mwenyeji.
Ndio.
Na naishi hapo, kuna kijiji hapo nyuma.
Huku kuna kijiji kweli?
Eh. Nyuma huko ndo napoishi mimi.
Sawa.
Hapa nikuja kupata dawa. Sasa basi ngoja nizipeleke afu nije nikusaidie basi.
Kweli utaniahidi utarudi?
Eh. Hiyo ni nini?
Hii ni cheni.
Ila nitakusaidia kwa sharti moja.
Sasa ndugu zanguni.
Naam.
Nimesema kwa kwamba nilibahatika kumuona ndugu yangu Kamdoli. Mlimuona akiwa katika hali gani?
Kamdoli. Hebu elezea.
Kamdoli yuko poa. Ni mzima wa afya. Lakini tulikuja kupotezana naye kukutana na Dadi. Dadi ni kaka yetu. Kutoka huyu anafuata Dadi. Dadi kawa kama jini. Mara anakuja, mara anapotea, anakuja, anapotea. Hata tulipomuona tulikuwa naye Kamdoli. Japo tulimpinga sana na alikuwa anakutafuta sana.
Akutafuta sana kwa sababu hata sisi wenyewe kipindi nakutana naye alikuwa anaita sana jina lako.
Sasa mlivyokimbizana mlibahatika kumuona sehemu aliyopita?
Hata ingekuwa wewe sidhani kama ungeelewa mtu kapita wapi. Kwa sababu mtu kapotea chua, kila mmoja kala kona yake. Alafu kama Mungu tu mimi na Duli ndio ile kila tunavyotembea, tunavyokimbia tupo pamoja. Mungu kidogo naye anatia mkono wake wa rehema. Lakini sio rahisi eti kwa mauzauza yale afu nijue mtu nimwangalie mtu kaenda wapi, hapana.
Okay.
Naam.
Nataka niwache kidogo mkakojoe, maana kama nahisi mkojo.
Kuna nini? Sasa hapo unatafuta pa kukojoa? Hapo kwenye hata ukiingia huko unakojoa.
Nakuja. Au kwa sehemu bora ndio. Ndio nakuja, naenda kukojoa.
Nini? Sijui nini tena.
Hiyo cheni inabidi uitoe. Basi sawa, dakika 2. Bila shaka sijakuweka.
Basi naomba unionyeshe njia ya kutokea tu. Mimi naweza kwenda.
Sawa. Basi tusipoteze muda.
Ndio.
Ngoja nikupeleke. Kwa njia ni hii.
Ndio.
Wewe huko uko unazunguka. Singepita huko.
Huku.
Maana huko ulikuwa unaenda kuzunguka.
Mbona huku ndo nilipotokea mimi?
Hamna, njia ni hii. Sababu mimi mwenyeji. Na wanasema nini?
Yaani mtu kupotea ni jambo la rahisi. Ushakutana na vibweka kibao ndugu yangu, yaani kwanza afadhali hata dakika ni muone.
Sasa sikia mwanangu.
Yaani naam.
Nakuja basi, ngoja kwa kuna niweke sawa kwenye seti.
Na hivi rafiki. Nilikumisi hatari. Vipi lakini?
Safi.
Toka hajakufanya chochote vijana.
Hamna.
Lazima humu ndani. Yaani humu tulipokaa tuombe Mungu tu kutuboa. Yaani mpaka sasa hivi unajua sielewi.
Kinachonichanganya tumepotezana na dawa tujapata.
Hapo je, hali ya mama iko vipi? Hatuna hata simu, yaani labda tupige tujue kwamba huko anaendeleaje. Sisi ndo tunasubiriwa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, sioni dalili, sioni nini ya kutoka humu ndani. Dadi anakuja, dadi kawa jini. Dadi anapotea chwa. Dula tangu tulipopotezana tulipoingia humu na Dula sijamtia machoni hadi sasa hivi. Yaani hadi sielewi kwanza mimi, maisha gani haya?
Subiri mara moja nakuja.
Mmeambizana.
Hamna, mara moja tu. Kuna kitu namuelekeza nakuja.
Chapu basi. Msielewe sana sasa nyewe kuacha. Afu kwanza nyewe mnaniachaje hapa? Kae zangu hapa mimi. Hawaeleweki wale wajomba. Unaweza ukashangaa umeka kumbe jani. Nikajua tayari achelewi, unaweza ukashangaa mtu anakuja chwa kapotea. Maisha gani?
Mbona umejitenga?
Hamna, wala usiwaze.
Nimekuja na lengo la kuombea kaka zangu msamaha. Wamekufokea na ingawa sio mtu mbaya kama wanavyofikiria wao.
Mimi sifikiri hivyo. Mimi bwana nisha flash.
Ila nimekuja kukaa huku kuna vitu tunataka niweke sawa. Lakini nafikiri ungenipisha tu nikae mwenyewe. Then baada hapo mimi nitarudi.
Sawa, ila usiwafikirie vibaya.